Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, na niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga, kuna kitu hapa anazungumza na sijui kama amepiga hesabu au ni kuongea tu, ikifikiria ODM hii ndo ODM ya nyuma ambayo ilikuwa inaongea vitu alafu vitu vyenyewe vinafanyika hivyo hivyo walivyokuwa wanaongea. Mambo yamebadilika na nyewe wenyewe mlichagua njia nyingine ambayo ni very dangerous kwa future ya ODM. Inavyoonekana haitakuwa rahisi wanavyofikiria. Msikilize kwanza hapa kitu ambacho alikuwa anasema Gladys Wanga, alafu uniambie kwa wanavyovurutana sasa hivi, kwa namna ambavyo makampi yanatengenezwa kwenye chama, niambie kama watafanikiwa kwa njia hii yeye ambayo anataka wafuate. Msikilize hapa kwanza Gladys, ndo tuendelee.
Lakini pia ile positions tutazungumza tukisema ni 50-50. Wale wakichukua nusu, ODM pia ni nusu. Wakichukua president, deputy ni ODM. Hivyo ndio tutazungumza tukielekea. Koso nang'o jothurwa?
Haya, sasa mi nataka niseme Gladys, acheni kujichanganya. Mnajichanganya sana yani, alafu kwanza mnapiga vita nyingi. Yani nyinyi mnapiga vita ngapi? Okay, mnataka nini na nini na nini? Ni nini? Yani mna push vitu, yani unaona the same same Gladys Wanga hawa. Hawa watu wana push two term. Ni Ruto, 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 Ruto two term. Sawa? Hiyo wana push hiyo, weka kando hiyo. Number two, Linda Mwananchi wanapigwa kila siku. Ni another mission ambao wanapiga. Linda Wananchi, Linda Mwananchi, akina Sifuna, akina nani, akina Babu, wote wale wanapigwa. Hiyo ni mission nyingine. Mission nyingine tena ni hii ya zoning hii, wanapiga hii. Oh, hawafai kutukujia zone zetu, hawafai kugusa. Oh, watu achie, sijui nini. Hey, mnataka kupiga vita ngapi? Achana hiyo ya zoning. Achana hiyo sasa ya zoning. Kuna hii sasa wamegeuka sasa, wao sio issue yao hata kubwa, sio kupigania wananchi. Ah, issue yao sio kupigania wananchi. Mara Uhuru sio amefanya hivi, Uhuru sio hakutusaidia, Uhuru Ruto alikukosea ni we, kwani mnataka kupiga vita ngapi? Ni vita ngapi nyie mnataka kupiga kina Gladys? Vita ngapi nyie mnataka kupiga? Amchoki bana, tafuteni kitu kimoja ambao mnataka kwanza nyinyi kama ODM, na mimi nataka niseme hivi, akina Gladys Wanga wana bahati sana, wana bahati sana kwa sababu akina Sifuna bado wameishikilia hiyo ODM. Kama sio akina Sifuna, hiyo ODM hakuna mtu ambaye angekuwa anaizungumzia hiyo ODM. Hii walikuwa wameharibu. Kama sio akina Sifuna, unajua wanajifanya fanya hapa hivi na hivi na hivi, eti ndo vitu vikiumana huko warudi huko kwa akina Sifuna wanachokifanya kina, na at the end of the day watarudi tu huko, hakuna kitu kingine. Washukuru Mungu akina Sifuna bado wanaishikilia hiyo ODM. Kama sio akina Sifuna, ha, hii shughuli ilikuwa imeisha mapema kabisa, ilikuwa imeisha hii shughuli. Kama nadanganya uniambie. Imagine akina Sifuna hawako, Babu hawako, ambacho kimebaki ni hawa Linda Ground hawa na wanavyojifanya akina Junet, akina nani, akina nani hapa. Niambie ingekuwaje hiyo? So mimi nataka kumwambia Gladys Wanga, nyie wenyewe kwanza mnasema eti 50-50. Mna nini? Nini hiyo mnataka kumpelekea Ruto? Na nyie wenyewe Ruto mnamjua. Ruto mnamjua. Kwanza Rigathi Gachagua amesema hiyo naibu wa rais sio ambao umeahidiwa wewe Gladys Wanga. Wameahidiwa Joho, wameahidiwa sijui Waiguru, wameahidi watu wengi sana hiyo nafasi ya unaibu wa rais. Sasa wewe endelea kuongea wakati nyie wenyewe hata badala ufocus chama kipate numbers vizuri, ndo hata baadaye wewe unaongea kidogo tu. Unaona siku hizi ODM wanarudia rudia eti 50-50. Mnarudia nini? Kuna vitu sio vya kurudia. Nyie wenyewe mnatengeneza tu numbers zenu, numbers tu, tengeneza numbers. Ukishatengeneza numbers, unaongea mara moja unanyamaza kwamba sisi ni 50-50 na ndo uamuzi wetu. Nyie mnaendelea tu kukusanya watu, kukusanya numbers, lazima mnakuwa na numbers. Watu wanaonekana wanawapenda. Hivyo very simple. Asa each and every day mnarudia ni 50-50. Wenyewe numbers tayari zimeshagawanishwa.
Hata yule wa kuwapea 50-50 hiyo ambayo mnasema anawaangalia hivi anasema hawa wanataka 50, hawa wanataka kupeleka 50 wapi hawa? Kwani na wao wananipea nini? Sawa, wanataka 50. Wao sasa wananipea nini? So akina Gladys Wanga lazima wajue kwamba sawa, tunataka 50-50, lakini tutafaulu? Tutampa hizo numbers au ndo 50-50 kwa sababu jina ODM? We unaleta nini? Rigathi Gachagua anawaonya hapa, sikiliza ndo tuzidi.
Wewe Wanga umeambiwa utapewa kiti ya deputy president. Hicho kiti ameahidia Joho, hiyo kiti ameahidia Waiguru, hiyo kiti ameahidia Ichung'wah, hiyo kiti ameahidia Soprano, hiyo kiti ameahidia Oburu, na hii kiti ni moja. Nyinyi you are dealing with a conman. Na muulize sisi watu ya mlima, tumwambie the kind of conman William Ruto is. Nyinyi mnacheza na mtakuja kuona. Sasa huyu Kasongo anasema ati yeye alichaguliwa na Mungu na hakuna kitu anaweza fanya. Mimi nataka nikuambie Ruto, ukisoma Biblia, Mungu pia huchagua viongozi wabaya ndio wananchi wajue ya kwamba wamefanya makosa.
At the end of the day nafasi si ni moja na wanaoitaka si ni wengi. Haya, tumemuonya mapema Gladys Wanga, yaani anachagua vita na watu ambao wanamsaidia au ambao wanatakiwa kusaidia chama wawe kitu kimoja. Umoja wao ndo kitu ambacho kinaweza kikawasaidia kupata hata hiyo 50-50. Hasa ueleweki Gladys, unaitaka 50-50, wanaotakiwa kushikana na wewe ile 50-50 bwana, wale wasione kama ni issue, unagongana nao. ODM yenyewe ndo hiyo. Kuna hiyo ya Costa kina Joho wameshaamua kwamba wao ndo wanataka hiyo nafasi ya unaibu wa rais. Coast wenyewe washakubali kwamba kwani wale wana nini ambao sisi hatuna? Hiyo ni vita hiyo. Akina Gladys sijui akina nani wana ingine, akina Sifuna ndo hao wako huko. Haya, we hiyo 50-50 unaiongelelea unataka kuitoa wapi? Kwa njia gani sasa 50-50 mwenyewe unataka? Ruth Odinga anawakumbusha hapa kwamba na hapa ni kama sikiliza kwanza hapa Ruth. So Ruth Odinga, a senior figure in the Orange Democratic Movement, that's ODM, recently made a strong declaration affirming that the party will not engage in an unnecessary praise for political leaders. Sawa. Addressing the public during a recent forum, Odinga emphasized that ODM's core mission is to hold the government accountable. Hold the government accountable, ensuring that the needs of ordinary Kenyans are placed at the forefront of political decision making. But hiyo ndo hawatakagi akina nani, akina Junet, akina Wanga. Kwanza wakiambiwa wanakuwa wakali. Wakiambiwa wanakuwa wakali, wanataka kukulia hii chama. Hey. Odinga, key figure in Kenyan politics and the sister of former Prime Minister Raila Odinga, responded to concerns from citizens who had expressed disappointment over the perceived lack of recognition for government achievements. However, Ruth made it clear that ODM's primary focus is promoting good governance, and part of this responsibility involves scrutinizing and challenging the government when it fails to meet the needs of the people. And I think that's what Sifuna is doing right now. Umempata, sio kitu nani huyo Gladys Wanga kuna kitu anaongea hapo. "We are not here to sing praises to anybody," Ruth Odinga declared firmly. "ODM's duty is to present Kenyans and to call out the government when it does not live up to expectations. The government must be held accountable to the people it serves. And when it stumbles, we will be there to highlight the issues." Lini mwisho wewe umemsikiliza Gladys Wanga anakaa hivi chini anasema Ruto, hii mambo ya mafuta hii iko hivi na hivi na hivi, hii mambo ya mauaji hii iko hivi na hivi? Lini wewe umekaa hivi chini ukasikiliza kitu kama hiyo? Ah, kama umesikiliza niambie. So the statement has sparked mixed reactions, with ODM supporters applauding Ruth's stance, believing it strengthens the party's position as critical watchdog in Kenyan politics. On the other hand, critics argue that such bold statements could deepen political rifts and further polarize an already divided nation. Ah, but ni sawa kama ukweli inaweza ikagawanisha, hata wacha tu igawanishe. Kwani tena kuambia mtu eti chama kinatakiwa kupigania watu inakuwa ni issue? Ah, wale ambao hawataki si ni sawa tu, wanaweza wakaachana nayo. So with the 2027 elections on the horizon, ODM's assertive position on governance and its commitment to accountability are sure to remain at the center of Kenya's political discussions, drawing both praises or praise and controversy as the country moves towards the next electoral cycle. Watu tunaenda na spidi hiyo. Spidi ipo juu sana. ODM haijui tu. ODM ish, ODM imekuwa, ODM ni kubwa. ODM ni kubwa. Yaani kama wangeamua kushikana tu, hata hawangekuwa wana argue. Eti oh 50, hata hawangekuwa, wale wengine wangekuwa wanatumia tu akili. Kindiki anakimbia mwenyewe tu. Angekuwa anakimbia mwenyewe tu anasema he, hapa sitoboi. Lakini mgawanyiko ambao unaonekana hapa ODM inampeaga sana Kindiki nguvu ya kuendelea kusukuma hiyo nafasi yake ya unaibu wa rais. But mambo bado ni mengi, wacha tusubiri tuone ni kitu kipi kitafanyika, mtazamaji wangu. Si kama una kitu kingine cha kuongezea au cha kupunguza, ifanye hivyo hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe. Kindly subscribe. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi poa kabisa, nafasi nzuri kabisa ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia make sure una like the video, utakuwa umenisupport sana. But again, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Share by the way kwa wale ambao wana share, tufikie watu wengi. Naamini kila kitu kitakaa vizuri sana, mtazamaji wangu. Bye bye.
Aya, songa.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa anakaa. So tukapiga hesabu tukaona wacha tuone ni nini tunaweza fanya ya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
Kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu. Lazima tufanikiwe hapo sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dadake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah. Hadi.
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto. Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali mpaka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, Nasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.